Hapa nyumbani kwa Mr. Manyanya aka Mr. Mathematics nilipata kusafisha ubongo kwa kufikiri kuwa huenda huyu dada mtu wa Violet amekuja hapa kama mtego hivi ili kumtega Manyanya watambue na kujua uwezo wa Manyanya kuvumilia vishawishi. Yaani kama jinsi ambavyo Manyanya alimtumia Mr. Sharubu za Paka kumtega Violet, basi ndivyo Violet katumia game kuweza kumtega Mr. Manyanya kupitia dada yake ili wafahamu, je, mwanaume huyu ana uwezo wa kukaza? Na kama sio hivyo, basi kuna namna huyu sister anataka kumtia majaribuni, mwisho wa siku Manyanya aanze kupiga hatua za kumtafuta ama kumfuata Matrida mara kwa mara na hatimaye kumjuza kuwa anampenda. Na ukitazama kwa umakini unagundua kuwa hapa kwa house ya Matrida kuna mambo mawili ambayo kwenye next episode huenda yakawa topic kubwa kuonekana ama kuzungumziwa. Moja, dalili za macho zinatuonyesha kuwa Manyanya ameanza kumpenda Matrida na Matrida na yeye anaonekana kuvutiwa na Manyanya, isipokuwa kwa hali fulani ya umbali sana, kwa sababu ukifuatilia mazungumzo yake na Catherine unagundua kuwa amekuwa akimkumbusha kuwa huyo Manyanya alikwambia kuwa ni mume wa mtu, sasa wewe peleka vimacho vyako huko. And mbona Matrida siku hizi mazoezi hayaendi, kunani? And sijui kama unakumbuka kwenye analysis ya mwisho nilikujuza kuwa Matrida mpaka kumaliza ratiba yake ya mazoezi ambayo aliibandika kwa ukuta ni ngumu sana. Anyway, jambo la pili kuhusu hapa home kwa Amina, huyu Catherine lazima kikamrambe, yani anataka kumwacha mpenzi wake ambaye anaonekana ni kijana poa, anakaa na kumwaza Manyanya. Sasa namna kitamramba ni pale ambapo Manyanya atakuwa anampenda Matrida na Catherine kulamba vumbi. But inawezekana Catherine akaishi na Manyanya kama naamini endapo Manyanya akatupia swaga kwa Matrida halafu ngoma zikadunda, ama tuseme mwamba ukawa mgumu kutoboa kulingana na msimamo wa Matrida. Tukija huku kwa Chapombe na mkewe, sawa, mkewe kapewa godoro lake, ila nina hakika huyu Mr. Sharubu za Paka atakuja kumtafuna mke wa Chapombe. Unajua hizi nafasi za misaada zitatumika kama mwanya wa Mr. Sharubu za Paka kumtafuna mke wa Chapombe. But nawaza maradufu zaidi kwa msimamo wa mke wa Chapombe, inawezekana kweli hili? Hebu tulipatie mtazamo pacha, aidha mke wa Chapombe kuliwa ama kuchukuliwa kama mtu anayehitaji msaada kwa namna Chapombe alivyomchana makavu Mr. Sharubu za Paka juu ya kumlaghai mkewe, kama unakumbuka that time kwenye nini pale usiku nyumbani kwake. Muda huo tunapaswa kutilia manani juu ya swala la Chapombe kujitapa na mkewe kwa mlevi mwenzake, huenda kikaja kuumana hapo baadaye. Na isitoshe najipatia maswali, Chapombe hupeleka wapi pesa ambazo hupewa na mke wake kwa ajili ya pombe? Hapa mke wake anapaswa avalie njuga swala hili, apate uthibitisho na kuhakikisha kwamba anapata majibu. Je, pesa ambazo Chapombe hupewa huwa anazipeleka wapi? Huenda Chapombe yupo na mchepuko. Nafikiri mpaka hapo ubongo umeweza kunyoleka kwa kadri jinsi ambavyo mambo yanasonga. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Dunia series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Asma Films mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo mpaka usafishike ipasavyo. Na sasa twende kazi. To be honest, nimependa namna mke wa Chapombe alivyo na upendo mzito, licha ya kuwa mmewe ndiyo chanzo cha godoro kubebwa, ila upendo umechukua nafasi kubwa zaidi. Yaani ikija kuonekana mke wa Chapombe anatoka na Mr. Ndevu za Paka ama Mr. Sharubu za Paka, nitaumia sana. In fact, nimejifunza mengi sana kwenye conversation au mazungumzo kati ya Manyanya na Violet pamoja na dada wa mchongo. Hapa kuna namna tunapaswa kuzingatia, namna heshima inavyopaswa kuchukuliwa ama kupewa kipaumbele zaidi kwenye mazingira hatarishi. Ndiyo maana wanasema hakuna ushemeji kwa tabia kama hizi. Ni sahihi jamani. At least Matrida kwa sasa hana gubu kwa wanaume, ila sijajua labda Manyanya anaweza tuliza ghasia, japo huenda huyu mwanaume wa Catherine akaja kuishi na Matrida na Catherine kikamramba hapo mbele ni batamu sana.
Finally, mtazamo wako upoje? Unayaona mahusiano ya Matrida na Manyanya au Manyanya na shemeji? Na vipi kuhusu mwafaka wa Catherine na mumewe? Na je, huku kwa mke wa Chapombe mambo itakuwaje? Drop comment yako. Wanafamilia wa Kibox Media watakuwa hapa kuweza kutambua hoja zako na kuzipatia mchango kwa kulike na kukujibu panapo swali kulingana na maoni yako ambayo utakuwa umeyatoa. Cha msingi, zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili unapoandika comments yako, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.